Kunambi Junior, siku ya leo Simba Sports tayari wamekamilisha zile thank you zao kama ambavyo tuliweza kusikia msemaji wao Ahmed Ally akiweza kuzungumza, lakini taarifa kubwa ni Simba Sports kuweza kumtambulisha mchezaji majira ya saa 7. Si mwingine ni Willy Essomba Onana ambaye ametokea huko Rayon Sports, lakini pia ni raia huyu Mkameruni mwenye umri wa miaka 23. Ni usajili mzuri kiasi gani kwa klabu ya Simba kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye tunaweza kusema pia ni mchezaji ambaye huenda akaweza kuleta mabadiliko kwa upande wa Simba Sports kwenye ile forward line ama eneo la ushambuliaji kwa upande wa Simba?
Willy Essomba Onana ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ni kwanza ametokea katika mpira ambao ni wa vijana huko Cameroon. Alikuwa akichezea Ending Sports ambayo ni timu inayosadikiwa kuwa ni timu ambayo imekuza sana vipaji kwa nchi ya Kameruni. Mwaka 2021 mwezi Septemba alienda Kigali, Rwanda kwa ajili ya majaribio ambapo alifuzu kushiriki katika timu ya Rayon Sports ambayo aliweza kushiriki misimu miwili na misimu hiyo miwili yote aliweza kuwa top scorer, na kikubwa zaidi ni msimu wa 2022 2023, msimu ambao ulikuwa ni wa mafanikio kwake wakati uko anakipiga Rayon Sports akifunga jumla ya goli 16 akiwa amefanya usaidizi wa jumla ya magoli 5. Kwa hiyo kwangu ni miongoni mwa wasajili ambao Simba pengine walikuwa ni mchezaji wakimfuatilia toka muda mrefu, kwa sababu nilishawahi kusikia habari zake toka Mei huko. Kwa hiyo nadhani ni deal done. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye kwenda kudeliver kile ambacho Simba Sports Club walikiona kutoka kwake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo, ana skills, pia ni mzuri kwenye kudeliver, kwa maana ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hata zile attacking, kushoot nje ya box. Ni mtu ambaye ni creative midfield, ana uwezo pia wa kucheza flanks zote mbili, ya kushoto na kulia. Kwa hiyo walichokuwa anakifanya Rayon Sports sina mashaka naye, kilichobaki ni kwenda kuonesha kile ambacho Simba sasa imevutiwa naye ili aje kukionesha akiwa na wekundu wa Msimbazi.
Kunambi Junior, taarifa hii huenda ikawa ni taarifa ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wakitegemea, kwa maana ya kwamba msimu uliopita mashabiki wengi pia wa Simba walikuwa wanasema kikosi cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji ndani ya mechi kadhaa tumeshuhudia ni wachezaji wale wale tu ambao wamekuwa wakicheza ama wakipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Lakini pia tukizingatia kwa numbers za Onana akiwa kwenye ligi hii ya Rwanda, tunaweza kusema ni mchezaji ambaye huenda akaonesha ama akaleta pia mafanikio kwa upande wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji, ukizingatia pia Simba Sports msimu huu itakuwa ikicheza mashindano mengi pia na tukishuhudia pia mchezaji huyu amekuwa akicheza kwenye moja kati ya ligi ambayo imekuwa ikitoa vipaji vingi sana.
Kwa kutazama namba moja kwa moja huwezi ukawa na mashaka. Cha kwanza kabisa tuwezi kushindana na namba. Namba ziko pale, kwa maana Andre Onana amefunga jumla goli 16 akiwa ameasisti mara 5 katika msimu 2022 2023. Ni takwimu ambazo kwanza kabisa ikiwa kama timu ambayo unahitaji huduma ya mchezaji kama huyo ni zinavutia, na kitu kikubwa kilichobaki ni yeye kwenda kujoin timu ambayo ana uwezo wa kwenda kukutana na wachezaji elite kama wakina Clatous Chama, wakina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kitu pekee kilichobaki ni kwenda kuitengeneza tu ile combination dhidi ya wachezaji upya na yeye kwenda kuiface challenge mpya, ambapo katika timu ya Simba Sports Club kumekuwepo na maingizo mapya, kumekuwepo pia na ile fagia fagia. Kwa hiyo hiki ni kile kipindi ambacho cha thank you kimeshatamatika. Kwa hiyo ni kipindi cha welcome ambapo sasa wanajaribu kuleta maingizo mapya kuona namna gani wanafiksi kulingana na uhitaji wa timu. Kwa hiyo kwangu Onana sina dauti kuhusu uwezo wake, kwa sababu kuwa top player katika ligi husika hii kwangu inamaanisha ni mchezaji ambaye si la daraja la kulichukulia la kawaida. Kwa hiyo Onana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kuadi kitu. Kilichobaki kwake ni mtihani mmoja tu, kwenda kudeliver kile kitu ambacho sawa sawa alikianzisha Rayon Sports. Kwa hiyo Simba mpaka wamemuona Rayon Sports, ina maana ni mchezaji ambaye wanaamini angeweza kuja kukifanya kitu ambacho amekiona akiwa anafanya Rayon Sports. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kudeliver tu katika dakika 90 za mchezo.